Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaani tumefurahi kutokana na watu mliohudhuria hapa, tunashukuru. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mjitahidi kukaa kimya, mumsikilize, ana mengi ya kuambia kwa sababu siku nyingi hajakuoneni. Kwa hiyo msikilize na kuombeni. Karibu mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu sayyidina wa nabiyina wa habibana wa sayyidana sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Baada ya salam, napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliotuwezesha sisi wana Mtoni Kijichi na wilaya nzima na ndugu zetu waliofika hapa na mgeni wetu rasmi kuweza kuhudhuria hadhara hii na watoto wetu na wanajuakita wote kwa ujumla. Napenda kutambua uwepo wa mgeni rasmi ambaye ni HR kutoka kampuni wa Nduvini Company akiambatana na Swaumu ambaye ni mhasibu wa Nduvini Company. Pia napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wa wilaya hii Bimoza. Naomba upunge mkono, labda watu hawakujui. Napenda kutambua uwepo wa katibu na pia ndio ambaye anayekuwa katika udhamini mkuu wa mashindano haya ya Qur'ani ambayo yanaitwa Ashley Hifdhul Quran, na pia ni katibu wa wilaya ya Ilala JUWAKITA iliyokuwa chini ya BAKWATA. Naomba upunge mkono wako. Napenda kutambua uwepo wa mama yetu kipenzi chetu. Huyu ni msaidizi wangu japo ni mwana uhamasishaji wa wilaya ya Kinondoni. Naomba upunge mkono wa kuona, anaitwa Bitatu Lugome. Tumeambatana na ndugu yangu kipenzi dada Hanifa wilaya ya Ilala. Yeye ni mhamasishaji na mpambanaji na pia ni msaidizi wangu katika mizunguko yangu. Naomba utoe mkono wako. Nilipo mimi na yeye yupo. Kipenzi changu mamangu Amina, mwanauchumi huyu, mchumi aliyosomea, yuko JUWAKITA wilaya ya Ilala, anapambana sana. Nilipo mimi na yeye yupo, hawaniachi hawa. Napenda kutambua viongozi wa wilaya ya Temeke, naomba msimame wote. Viongozi wa wilaya, sio wakata, wilaya. Mamangu Maimuna upo? Naomba msimame viongozi. Kuna katibu wa wilaya ambaye ndio MC kwa siku ya leo. Nilipo yupo. Mama Maimuna nilipo yupo.
Mama zangu huku mnawaona wakisikia mwenyekiti anakwenda sehemu yoyote, basi wanataka tupambane pamoja, tukapate tabu raha, lakini tuko pamoja. Msimuone hapa mwenyekiti wa wilaya Bimoza, mkimuita hata kama mwanzo mgumu, yeye anafika na utu uzima wake wote. Mimi nimemkuta BAKWATA, amenipokea japo ameniona nikikua katika utoto wangu, lakini nilipo yupo. Napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wa kata hii Bi Khadija Suleiman. Amefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuhamasisha kata hii, na leo katika wilaya ya Temeke maulidi yameongezeka ikiwa na kata hii ya Mtoni Kijichi. Rasmi leo wameanza maulid ya kina mama wakiambatana na mashindano ya Qur'ani, na usiku kutakuwa na hadhara ya maulidi ya kina mama na kina baba. Leo nimetoka kwenye shughuli tu nyingi mpaka kufika hapa, lakini huwa kuanzia saa 4 na kuwepo hapa mpaka saa 7 ya usiku, mimi sirudi nyumbani. Kwa miaka 7 niko hivyo. Kwa hiyo wakina mama waliokuwa wasio wa JUWAKITA na waliokuwa JUWAKITA katika kata ya Mtoni Kijichi, JUWAKITA ushirikiano, JUWAKITA ushirikiano.
Ushirikiano. JUWAKITA.
Jamani wakina mama, akihamasika mama mmoja, wameasika jamii ya Mtoni Kijichi. Nalijua hilo. Wakina mama tuna tabia moja ambayo Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Mwenyezi Mungu atuondolee. Mithali tuna kauli mbiu ya JUWAKITA ushirikiano, ushirikiano JUWAKITA, kupendana. Jamani, tatizo la kutokuwa wamoja, hatupendani, hatuaminiani. Ndivyo sivyo? Hatupendani na hatuaminiani. Tukumbuke katika Uislamu wetu tunaambiwa arkanu liimani sitatu, nguzo za imani sita. Hatukuambiwa chochote imani. Antu'mina billah, kumuamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, kuamini malaika wake, wa kutubihi, kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, kuamini mitume yake, wa bil yaumil akhir, kuamini siku ya mwisho, kheri wa shari, minallahi taala. Tumesikia hii haya mazungumzo, mimi nayarudia sana kila kwenye kusimama kwangu ninapokutana na watu wapya, nayarudia. Bila ukuamini kitabu cha Mwenyezi Mungu, hata mimi huwezi kuniamini. Bila kuamini kwamba mimi ni Muislamu, basi hata mwenyekiti wa mkoa huwezi kumwamini. Bila kuamini kama kuna mitume, hatuwezi kuamini Uislamu wetu. Ndivyo sivyo jamani? Kina mama, tunakuja arkanul islamu khamsatu, nguzo za Kiislamu ni tano. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tumesikia vitu hivi, nguzo za imani, mmesikia kinachotakiwa kuaminiwa. Ukishaamini pale sasa ndo unaingia kwenye Uislamu. Sasa unaamini sasa zile nguzo tano: arkam swala, usimamisha swala tano; aswaumu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kufunga iko katika nguzo. Aitau zakat, kutoa zaka.
Alhajjul bait, kwenda kuhiji Maka, man istataa sabila, kwa mtu yoyote ambaye mwenye kuweza. Lakini hija yetu ya kwanza tunaanza nayo hapa, kufanya mambo yaliyokuwa mema ambayo kwenye nguzo za imani na kwenye nguzo za Kiislamu tukizitimiza, basi sisi tutakamilika katika Uislamu. Sasa hivi unaenda kuswali, hujui nguzo za swala ziko ngapi. Uongo si kweli? Zile nguzo 14 za swala hakuna mtu na tukizisema hapo hakuna mtu anaweza kusema. Tumekuwa Waislamu sisi. Tumeambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq ikra wa rabbuka al-akram, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ndivyo sivyo? Mtume alipopewa utume aliambiwa asome. Kwa hiyo mama zangu, hatutaki kusoma tukamjua Mtume Muhammad, hatutaki kabisa. Sisi tuko bize na dunia, sisi tuko bize. Tumeambiwa ishi mashi fa innaka mayit, ishi unavyoishi lakini utakufa. Kwa nini sie tuwe bize na dunia? Alkinaatu kanzu la yafna, kukinai ni hazina isiyofilisika. Tukinai jamani, tujue nguzo za imani, tujue nguzo za Kiislamu, tusome Qur'ani, tuweze kupata watoto wema. Wewe ukiswali na mtoto ataswali. Wewe ukisoma Qur'ani na mtoto atasoma Qur'ani, atamfata mama. Ukifanya biashara ukapata riziki yako ya halali, huwezi kupata mashaka katika nyumba yako. Hofu ya Mwenyezi Mungu itakuingia. Hata siku ya Kiyama hatuwezi kukimbiana sisi, kila mtu akashughulishwa na jambo lake. Yauma yafiru lmaru min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani likulli mri'in yauma idhin sha'anu yughni. Si tumeambiwa hiyo siku mama atamkimbia mtoto, utamkimbia ndugu yako, utamkimbia mume wako, utakimbia kila kitu. Wewe utashughulishwa na jambo lako, maana hujui amali yako ni umeitengenezaje huku, na kila kitu tumeambiwa tutakiacha isipokuwa amali tu ndo tutakayoenda nayo. Sisi kama hatukusoma Qur'ani, sisi kama hatukuwa makini na dini yetu, hatukupendana, hatukuwa nafsi zetu ziko katika qinaatul, kweli tutakuwa Waislamu? Uislamu sio jina, Uislamu ni vitendo. Uislamu ni vitendo. Mimi naitwa Mariam, vitendo vyangu vya Mariam binti Rasuli. Vitendo vyangu ndivyo kama jina. Jamani, kesho ni kugumu. Sasa hivi hapa wote tupate dhuruba, tuanguke, tupotee sisi, tuende chini. Tuna salama kweli? Tuna salama? Kina mama, ukisoma Qur'ani, mimi nyimbo yangu ni kusoma Qur'ani, kupendana, kushikamana, kuaminiana. Ukiamini kitabu cha Mwenyezi Mungu na swala, nyumba zitakuwa hazina shida, nyumba zitakuwa hazina mashaka. Wakina mama wa Mtoni Kijichi, nimefarijika. Mwanzo mgumu. Mwanzo ni nini? Hata mbuyu ulianza kama mchicha, si ndio jamani eh? Kwa hiyo mimi nasema Mtoni Kijichi mmejitahidi mno kufanya hadhara kubwa kama hii na kuweza kualika wakina mama, na kina mama wakahudhuria, na kina mama wakawa wakasubiri, na kina mama wakamfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusemeni takbir, takbir.
Hapa Mtume Muhammad ameshuka. Kuna kina mama wa Kadiria, tumeona bendera yao inapepea. Si mmeacha majumba yenu jamani kwa sababu ya Mtume, au sivyo jamani? Ina maana dhahiri shahiri mnampenda Mtume Muhammad. Sasa tumuige Mtume Muhammad kwa yale aliyotuachia, tupate radhi za Mtume Muhammad. Tumuige Bibi Aisha, mama wa Qur'ani, tumuige mama yetu Khadija, mke wa Mtume. Aliitangaza dini kwa pesa yake, alifanya biashara na alikuwa mwanamke tajiri kabla ya utume, Muhammad hajapata utume, na ndiyo mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yetu Khadija, kipenzi cha Mtume Muhammad. Kina mama, uchumi tunao, lakini tunaukalia kwa sababu ya ruhun tayyiban wa nafsin tayyiban ij'aluha fi iliyin, ruhun khabithatu wa nafsin khabithatu ij'aluha fi sijin. Kwa sababu sisi tuna roho mbaya, umeelewa vizuri, na nafsi mbaya, Mwenyezi Mungu anatupeleka motoni, na tukileta matendo mazuri na mambo mazuri, Mwenyezi Mungu atatupeleka peponi. Sasa tuchukue kauli mbiu ya mufti wetu wa Tanzania, anasema jitambue, badilika, wacha mazoea. Tuwache mazoea wakina mama wa Kiislamu. Tunasema sisi tumeolewa, tuna waume Waislamu, haramu kufanya biashara, haramu kwenda kwenye hadhara, haramu kila kitu haramu. Kitabu kipi kinasema hicho? Ukisoma huwezi kusema haramu, ukisoma huwezi kutafsiri dini yetu ndivyo sivyo. Bi Khadija ina maana yeye si mke wa Mtume, kwa nini aliendelea kufanya biashara? Kwa nini hakukatazwa? Tutokeni kina mama, tufanye kazi, tufanye biashara, tuweze kuleta maendeleo katika kijiji yetu, tuweze kuleta maendeleo katika JUAKITA yetu. JUAKITA ni chombo cha Kiislamu, kipo Tanzania nzima. Ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ndio mimi mwenyekiti wenu wa mkoa wa Dar es Salaam, naitwa Ukti Mariam Mtamu, na kwenda popote alipokuwa mwanaJUAKITA, popote, kwa shida, kwa raha, mimi namfuata mwanaJUAKITA. Na kazi ya JUAKITA ni kuhamasisha dini yetu, kutoa dawa kwa wale wenye dini na kufundisha Qur'ani tukufu ndani ya JUAKITA yetu, ili wakina mama wa Kiislamu waitambue dini yetu ya Kiislamu. Kazi ya JUAKITA ni kufundisha elimu ya ujasiriamali ili wakina mama waweze kufanya biashara, wapate riziki. Huwezi kuitangaza dini ukiwa na njaa. Kazi ya JUAKITA kuangalia watoto wetu. Tuna idara ya jinsia, maendeleo na watoto, tuna idara ya uchumi, mambo ya ujasiriamali, tuna idara ya dini, kutoa dawa, tuna idara ya uhamasishaji. Ndio maana hapa mmesikia kuna wanauchumi, kuna wahamasishaji. Jamani, ile tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Sisi tumeshajitambua na tumeshabadilika, na ndio maana JUAKITA leo imefika Mtoni Kijichi. JUAKITA kazi yake ni kuangalia mayatima wa majumbani na vituoni, na tumeshaanza kazi hiyo mwaka jana kwenye Maulidi ya mfungo 6 tuliweza kuwapatia watoto yatima bima ya afya 200 kwa wilaya zote 5, japo kidogo kidogo, lakini wamepata na wameona mfano wa JUAKITA. Hatuwezi kutekeleza kwa siku moja kwa sababu JUAKITA haina pesa, kwa sababu kina mama ambiwa twendeni kwenye hadhara, twendeni JUAKITA, hela, kuna mikopo. Mmezaliwa na pesa jamani? Mmezaliwa na mikopo jamani? Na matokeo yake mikopo hiyo mnayopewa hamrejeshi. Mkishaingia ndani ya JUAKITA ambao hawapo JUWAKITA. Ina maana kuna idara zilizokuwa tofauti tofauti, kama nimetaja idara tatu na idara chache, na kuna kukutana kwa wiki mara moja, kwa sababu kitu chochote na taasisi yoyote haiwezi ukaunda taasisi au ukaunda kikundi mkakuta kuna pesa. Nyie mmeunda vikundi, wakina mama wengi hapa mna vikundi, ndivyo sivyo? Kuna vikundi vya misikitini, kuna vikundi vya majumbani, kuna vikundi kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ndivyo sivyo jamani? Hebu vile vikundi mnapounda vinakuwa na pesa, mnakuta pesa Mnakuta mikopo ipo tayari. Tujitambue, tubadilike, tuache mazoea, tusimame wanawake wa Kiislamu, tupambane bega kwa bega, tufanye kazi ya kutafuta pesa na kutafuta miradi. Mmeona tumeambiwa JUWAKITA Kijichi ina miezi kama mitano, ina bajeti ya 500,000 na wako watu 40. Mmesikia? Mnajua wameipataje? Kila wiki wanakutana wanachangia shilingi 2,000 kwa kutaka kutengeneza mradi, na tumewaambia mtajikopesha. Mnajikopeshaje? Mnacheza mchezo mkitimia watumia 2,000 kila siku, ambayo unapokea 200,000. Hata ukienda kwenye vikoba miezi mitatu ndio unakuja kupata hela yako 50,000. Ndivyo sivyo? Tuna mfumo dume bado. Tukiambiwa wanafaidika watu wengine, hasa vile vikoba vyenye riba. Nyinyi huku mnazidi kuteketea, kila wiki unakwenda unatoa hisa, unafanya hivi unafanya hivi. Lakini unapokuwa kwenye taasisi mama iliyokuwa chini ya BAKWATA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu ya Mkoa wa Dar es Salaam, iko katika wilaya, ipo katika kata. Wakina mama badilikeni jamani. Imani, ndio maana kwanza tukaja na imani, tujenge imani, tufanye kazi, tuweze kupata maendeleo na kuweza kumuinua mtoto wako kielimu, kifikra na kumtoa katika uvutaji bangi, uvutaji unga na kadhalika. Tuepuke vigodoro, tuepuke kutunzana. Kina mama wa JUWAKITA na kina mama msoko wa JUWAKITA, kuwa na vikundi 100, lakini ukiingia JUWAKITA uko kwenye taasisi mama na kikundi chako unaendelea. Mimi ni mwana Ashley Hifdhul Quran, mimi ni mwana Khairat, mwenyekiti wa Khairat. Sijui mnanielewa vizuri sana. Mimi sijui niko kwenye vikundi kibao. Sisters in Iman, mimi ni makamu wa mwenyekiti. Ni wasichana wadogo lakini wameniita, tunaomba uwe makamu wa mwenyekiti. Siwezi kusema hapana, tajigawa. Lakini top JUWAKITA, taasisi mama inayotambulika serikalini, iko chini ya serikali. BAKWATA iko chini ya serikali. Tena tuwache masemo Waislamu matapeli. Jamani, mlishatapeliwa nyinyi au mmeshatapeliana nyinyi? Innamal a'mali binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Ndivyo sivyo jamani? Mkiweka nia, tumeamua sisi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 tunashikamana kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, tukitoka mashariki tukienda magharibi, tukienda nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kutoa dawa na kuwaingiza wakina mama ndani ya JUWAKITA. Tumetimia kundi la kwanza 100, tunakutana kila wiki na kila siku tunatoka kwa shilingi 2,000. Una 200,000 ndani ya miezi 3 na siku 10, unamaliza, unaingia tena kwa mwaka, unakuwa umecheza mara 3. Umelipa kodi, umeweza kumsaidia mtoto, una biashara inaendelea, unachangia 2,000 yako kila wiki. Sio maendeleo hayo? Sio kumuinua mwanamke wa Kiislamu kielimu na kiuchumi na kifikra. Utakaa utawaza, leo mume wangu kaniongezea mke wa pili. Utatoka utaenda kwa mganga wa kienyeji? Huwezi, kwa sababu unaswali, unasoma Qurani, unatoa sadaka. Maana ile 2,000 ni sadaka. Itasaidia watoto yatima, itajenga madrasa, itajenga misikiti, mtakwenda kwenye makongamano, mtafanya kadha wa kadha wa kadha. Lakini mwanzo ni mgumu.
Hamtaiona pesa. Lakini sisi wakina mama wa Kiislamu tuna haraka ya haraka ya haraka, na mwisho tunaishia chini, kwa sababu hatuna imani na Mungu wetu, na hatuna imani na kitabu chetu, na hatuna imani na dini yetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndivyo sivyo? Sisi tuna imani na pesa, na kuitumia tunashindwa, kuifanyia kazi tunashindwa, kwa sababu hatuendi katika mlolongo uliokuwa sahihi. Mkishajiunda wakina mama 100, mnajiunda vikundi vya watu 20 20, mweka mwenyekiti, katibu, mweka hazina, biashara inaendelea. Mmefungua akaunti Albaraka Benki, CRDB ni benki kubwa, ndivyo sivyo? Mmeshafungua akaunti, unaendesha akaunti ambayo haina riba. Waislamu sisi tumekatazwa riba, au sivyo? Tumekatazwa kula riba, ni haram, ni haram, ni haram, ni haram. Leo tuna mabenki ambayo hayana riba. Umefanya biashara yako, unakosha vyombo vyako, chukua pesa yako, tumbukiza kwenye akaunti yako. Baadaye umemaliza, ili panya asipite akaichukua, wala kibaka asipite akaichukua. Ndivyo sivyo? Hata kama shilingi 2000 ichukue, baadaye itoe, nenda kanunue bidhaa zako, faida yako iweke pembeni, toa ya mchezo, toa ya chakula, toa ya watoto shule, kilichobakia kihifadhi kwenye akaunti yako, au sivyo? Ukija kuchungulia wewe umekosa, kule kinajaa, unaongezea msingi. Hata ukija kuanguka, kiakiba kipo unakichukua, unaendelea tena na biashara yako mpaka itakapokuwa imesimama. Hatuko hivyo akina mama wa Kiislamu. Tena hapa mnaona ninawachosha, hapa mnaona ninawachosha. Hapana, turudini tukakae majumbani kwetu, tutafakari. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam amesema mazuri ama mabaya. Kama mazuri naomba muyafate, na kama mabaya naomba muyaache. Lakini mwanamke wa Kiislamu nitamuinua kifikra, kielimu, kiuchumi kwa staili ya namna hii. Mwanzo ni mgumu, mtaanza na ofisi ya kupanga kata, mkienda wote mnafanya biashara. Kuna siku mtaamka atasema jamani, tumepata kiwanja sehemu fulani, tumeenda kuongea na mtu fulani, mpaka mwezi fulani tutakuwa tumeshapata, tutoe kila mtu laki laki. Hapa watoto watazimia, watasema tuitaki JUWAKITA Mtume, JUWAKITA matapeli, JUWAKITA wanataka hivi. Tuache jamani, kinawezekana, hakuna kinachoshindikana. Mtajikuta mna nyumba yenu wenyewe, kwa sababu ukishanunua kiwanja. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, tuna kiwanja chetu hichi hapa, tunataka kujenga. Mtapambana. Nimeona watu wameanza hatua, linatoka jumba lenye madrasa, lenye maduka, lenye ofisi, lenye ukumbi. Shughuli yenu sasa mnaifanya kwenye ukumbi ambao ni jasho lenu la riski yenu. Sisi mna biashara eh? Vikundi mmeweka, mmepata mkopo Albaraka Benki, mmepata mkopo serikalini, serikali ina mikopo isiyokuwa na riba katika manispaa zetu, ndivyo sivyo? Huna kazi, huzungushi akaunti, una bla bla, umeenda kuweka mchanganuo wako wa uongo, umedanganya, umedanganya, umedanganya katika vikundi vyenu, mmeenda kuchukua pesa, mmepewa, hamlipi mpaka mnaingia kaburini, kwa sababu sio wa kweli. Inna lillahi, maendeleo hakuna. Umepata pesa, umeenda kutunza. Mariamu Mtambo ana harusi, mwenyekiti wa mkoa, naenda kumkomesha leo, ninamtunza mpaka ashike adabu yake. Nimeenda saluni, au sivyo jamani? Kwa sababu akiwepo saa nyingine ni kero, lakini akienda nyumba ya pili, wewe huku yako unafanya kazi, JUWAKITA umekuja, biashara umefanya. Na hapo mnapojumuika, mafikira na mawazo yanatoka, mnabadilishana akili. Jamani, leo kuna kongamano, mnaitwa na mwenyekiti wa mkoa tarehe 17 tumeambiwa kuna uzinduzi wa maulidi BAKWATA makao makuu. Hatuendi babu, nauli zetu sie baba. Kesho mnajua kama Pale nyumba ya pili. Tunavaa sare gani? Tuache. Wamal hayatul dunya illa mata'ul ghurur. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jamani, hata ukijua alif b, mfundishe mwenzio, akijua atakuwa amejua. Au nasema uongo? Atapata mwingine anajua alhamdu, atakuja mwingine atujabadilika. Hapa mi si msomi, mi si ukti mkubwa, wala sijui wala sijasoma, na dokoa dokoa, na mimi nimepata, nawapa wenzangu. Okota dondosha, dondosha okota, au sivyo jamani? Sikuwa na khiana mimi na kile ninachokijua. Kwa hiyo hija yetu ya kwanza hukujaliwa kwenda, lakini utahiji hapa. Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sukhutullah fi sukhutul walidain. Ukiwaridhia wazazi wako wawili na ukawafanyia wema na ukawafanya wewe kama yai, unakwenda peponi na Mtume atakupokea na Mwenyezi Mungu atakupokea, na wewe duniani utakuwa uko unateleza kwa kila kitu. Lakini wasukutullah fi sukutul walidain, wallahi kama hukuwaridhia wazazi wako wawili, wewe njoo hapa Mariamu Mtambo, nisimame nitoe mawaidha, niseme, niimbe, nicheke, kama sina radhi wazazi wangu hata pepo siwezi kuiona. Kwa hiyo pepo yako ya kwanza kabla huja kwenda Maka, waangalie wazazi wako, wathamini wazazi wako, walee wazazi wako. Hakuna kama mama, hakuna kama mama. Anabeba miezi 9 mimba tumboni. Mama anahangaika. Kuna siku mama anashindwa hata kuinua mguu wake chini, anaambiwa yuko bed rest. Mama anahangaika mpaka anatimiza miezi 9 na inavuka miezi 9 inakuja 10 kwa 11 mpaka 12. Ndivyo sivyo jamani? Siku ya siku mama anamtoa mtoto. Mtoto leo anaitwa malaya, mtoto leo anaitwa mvuta bangi, mtoto leo anaitwa mlaunga. Inna lillahi. Sio mtoto ndiyo amekuwa hivyo, ni sisi ndio tunoleta athari katika vizazi vyetu. Mama anamwambia mbwa mkubwa we, mtoto lomtoa tumboni utamwita mbwa kadha wa kadha, majina ya mabaya mabaya tu. Kwa nini usimwambie wewe uko kama mtu Fatuma binti Rasul? Mfananishe na Fatuma binti Rasul. Au wewe uko kama Sudaisi anaswalisha msikiti wa Maka. Atakuwa kama Sudaisi yule. Unavyomwita mbwa atakuwa mbwa. Umeshindikana atashindikana. Umemlani atalaanika. Si mama ndio anatoa, naomba neno la mama halirudi. Sisi ndio tunawaathiri watoto wetu na kuwaathiri watoto wetu na kuwadhuru watoto wetu kwa kauli zetu. Tubadilike jamani. Tupate wala tupate watoto wetu. Tuanze sisi wakina mama. Ukitengeneza ndani ya nyumba tabaa mama. Uongo? Kwa hiyo tusimame kusoma Qur'ani, tuijue Qur'ani. Ukijua umemaliza kila kitu katika dunia. Nafikiri muda umekwenda. Ni wewe kumkaribisha mgeni rasmi aweze kutupa ya kwake, na risala hii siyo ya kwangu, nimeipokea, ni risala ya mgeni rasmi. Mmenielewa vizuri sana? Ataijibu mgeni wetu rasmi, ni risala. Sawa kina mama? Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nimewakosea kwa mapungufu ya maneno yasiyostahili, tusameheane. Binadamu tumeambiwa tusameheane. Lakini nawaomba wakina mama, tarehe 17 mwezi wa 9 saa 9 tukutane BAKWATA makao makuu. Tuna uzinduzi wa maulidi ya Tanzania nzima. Viongozi wote wa dini watakuja pale kutueleza nini maana ya maulidi, na viongozi wa serikali watakuja kusikiliza.
Waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu watahudhuria pale, tutakutana. Kama mufti wa Tanzania hujawahi kumuona, basi utamuona siku hiyo. Kama shekhe wetu wa mkoa, Shekhe Alhadi Musa Salum An-Nakshabandi, hujawahi kumuona, basi siku hiyo utamjua shekhe wa mkoa. Kama Mama Shamim Khan, mama wetu wa JUWAKITA Taifa, hujawahi kumuona, pale utakuja utamuona. Kama maana mgeni rasmi ni siri yao, kama ni Rais Mama Samia ama ni waziri mkuu ama ni nani, mimi sina taarifa hizo, lakini tumeambiwa tufike kabla mgeni rasmi na hajafika. Hatujui ni nani, na unapoambiwa jambo lolote unawahi, au sio mama zangu? Tuje kusikia viongozi wetu wa dini wenye ilmu zao wanatueleza kitu gani. Mama zangu, karibuni kwa unadhifu. Tumeambiwa al-Islam nadhifu, tuvae mitandio yetu ya bluu na chochote bluu, royal blue. Mimi bwana, toka ni uongozi huu, mimi sitaki kuwa, hatujaambiwa Waislamu tuwe wachafu. Eti jamani, tumeambiwa tuwe wachafu? Mimi nataka wakina mama tupendeze katika hadhara zetu za dini. Leo nimekuja kupokelewa na dhikri. Hongereni. Vitu vimependeza, watu wamevaa sare, watu wamependeza, wanawaka. Uislamu unadhifu. Tumeambiwa tusikae uchi tu, lakini hatukuambiwa sisi tukae wachafu. Kanda mbili sasa hivi vitu shilingi 5,000, 3,000, au sio jamani? Kitambaa shilingi 5,000, 3,000, 2,000, ndivyo sivyo kina mama? Mitumba iko huko. Kwa nini tuwe wachafu? Unapokwenda kwenye hadhara, vaa nguo yako inayokwenda katika maadili ya dini, mtandio wako, na kama wanawake watupu kama hivi, tia kipodari chako, jifushe mwenyewe, tia katika bajaji kama unavyoenda harusini. Kwa hiyo maulidi ndio tuyapige teke. Maulidi kuwa imara. Watu mmependeza, mashallah. Mashallah, semeni. Mmependeza wanakijichi, mashallah. Mnatia sare na wamevaa sare, hawa brown, hawa wamevaa maruni, hawa wamevaa nyeusi. Wallahi Waislamu ndio sifa yetu, unadhifu na kupendana. Tuwe manadhifu na tuzidi kuwa manadhifu, ndivyo sivyo jamani? Asanteni, nawashukuru sana kwa kuweza kunipa dhamana hii na kusimama. Karibu mama.
Unaangalia Al Kheri Online TV.